Fanya mambo yenye hayafai mengine huko.
Lakini mzee umeulizana, kuna wazee wengine wenzako
Hakuna rehabilitation center. Very good.
Na hii KOT
Hiyo imenakiliwa tayari. Ukosefu wa stima,
Hii mradi wa serikali.
Ukosefu wa ajira kwa vijana, ajira kama gani?
Kidaraja cha polytechnic kile ni mpaka wetu wa Tena. Polytechnic iko hapo. Iko hapa.
Mtazamaji wa Anika TV, jina langu naitwa Sitati Musa na leo tuko tumetembelea maeneo ya Mwangala na niko hapa na kiongozi, na pengine ningependa nimuulize maswali kidogo kuhusiana na mradi huu ambao unaendelea, mradi ambao umehifadhiwa na Benki Kuu ya Dunia. Kwa hivyo bwana kiongozi, sijui unaitwa nani?
Naam, asante. Mimi naitwa Nicholas Songora, mkurugenzi wa shirika la Manyatta Youth Entertainment CBO, na pia vile vile ni mshirikishi wa mashirika yasiyo ya kiserikali katika ukanda wa Pwani. Naam.
Naam, sijui pengine leo nimekuona umetembea na uko hapa kwa nimeona leo kumeendelea mafunzo ya kulingana na huu mradi wa Benki Kuu ya Kenya, kuna mafunzo ambayo yanaendelea. Kwa hivyo wewe kama kiongozi na kiongozi wa mashirika mbalimbali, sijui unasemaje? Maana nimeona pia umetajwa ya kwamba wewe umejitolea kusaidia wale ambao hawatakuwa na uwezo wa kuandika proposal ili wakapate kuhifadhiwa. Sijui unasemaje kwa hilo?
Naam, asante. Ni wazi kwamba zoezi hili ni muhimu sana. Tunashukuru sana Benki ya Dunia, vile vile gatuzi ya Mombasa, serikali kuu kupitia Department ya Fisheries katika mradi huu husika wa KEMFSED ambao unaangalia masuala tusema kwa lugha ndefu ni Kenya Marine Fisheries Economic and Social and Economic Development Program ambayo inaangalia masuala ya kuwezesha sekta hii ya masuala ya blue economy, hususan kuangalia wale wavuvi na jamii kwa ujumla, vipi wanaweza kuweza kujiendeleza na kuweza kufanya miradi ambao kati yake kuna miradi ambayo itaangalia masuala ya kujiinua, kujikimu kiuchumi kama jamii. Kwa hivyo katika zoezi la leo hapa ni kwamba sisi kama shirika tumejitokeza kutembea na viongozi hawa, washikadau hawa, ili kuhakikisha kwamba elimu hii inayohitajika inafikia wananchi katika hali ya ufasaha. Unajua kwamba katika zoezi kama hili unapata kwamba kulingana na katiba kitengo cha 35 inaongelea masuala ya access to information, na ni mojawapo ya kiungo muhimu sana katika swala la maendeleo. Ikiwa jamii haitapata ujumbe mwafaka katika hali inayohitajika, iwe na azma ya kuwa purposeful na meaningful, ya kwamba lazima public participation iwe inawezesha watu kiukamilifu. Kwa hivyo maafisa wana jukumu la kuleta elimu ile mashinani, watu waweze kuelewa haswa mradi huu wa KEMFSED unaongea kuhusu nini, na mradi huu unalenga nani, na mradi huu utawezesha namna gani, ili mradi ikiwa katika zoezi la kuandika maombi ama proposal kwa lugha ya Ung'eng'e, hiyo watu wanaandika maombi kulingana na elimu walioelewa. Wengi wanakosa kufadhiliwa katika swala la kuandika proposal kwa sababu huwa hawajaelewa wanaofadhili wanahitaji nini. Je, ni vigezo gani vimewekwa sisi kuweza kuwafikia kupata pesa hizi. Kwa hivyo kwanza ni fedha ambayo kidogo ina ushindani, lazima watu wawe wameelewa, lazima watu wawe wamepata nafasi ya kuweza kuandika proposal ambazo zitakuwa zinahitajika, zinafika kile kiwango ambacho kimewekwa. Kwa hivyo sasa hivi maafisa wanaelimisha jamii kuhusiana na miradi gani ambao wangependa kuwa nao. Kwa hivyo sasa hivi wako katika kiwango cha kufanya development and project identification, kuangalia je, miradi gani ipo katika sehemu hii ya Mbuta na Mwangala yake, miradi gani ambayo iko katika sehemu hii ya Mtongwe, je, ni mapungufu gani ya miradi ambayo inazuia wananchi kujiendeleza, masuala ya mapping ya miradi ambayo iko, na pia ni mapungufu gani yamekosekana, gaps gani ziko pale ambao wangelipenda ziweze kuchukuliwa kipaumbele. Kwa hivyo baadaye watakuwa na zoezi la kufanya kitu kinaitwa pairwise ranking kwa lugha ya Ung'eng'e, kuangalia in order of priority mradi gani na umuhimu zaidi inahitajika kwa haraka upesi iweze kutekelezwa, ili mradi wakati miradi inaandikwa Na mashirika sio ya kiserikali katika ngazi ya chini, iwe ni miradi ambayo itakuwa inajibu maswali ambayo wananchi wako nayo. Ni miradi ambayo wananchi wako na kiu sana, wangependa itekelezwe na haijawahi kutekelezwa katika sehemu hii. Kwa hivyo ni zoezi muhimu sana. Hapa tunahimiza kama shirika, tunahimiza sana wananchi wajitokeze, waweze kutembea katika msururu huu wa kupata elimu. Watu wasiangalie tu kuna fedha pale, wahepe vikao hivi, kwa sababu vikao hivi vinawezesha kupata ile elimu mwafaka, hususan ya kuweza kusaidia kuandika proposal ile. Iwapo utakimbia katika mafunzo haya, basi utakuwa na mtihani mgumu sana kuandika proposal, na itakuwa ni hali ya kuudhi, kukera na pia kuvunja moyo ikiwa proposal za sehemu ya Mtongwe na Likoni kwa ujumla zitapelekwa kule, ikifika kule tuambiwe kwamba hatujafikia kile kiwango, kumbe kwa sababu hatukupitia katika mafunzo. Kwa hivyo sisi kama shirika, taaluma tuko nao pia, tujitokeze. Ni kweli wakisema kwamba tujitokeze, tujitokeza kwamba tuko tayari kuwasaidia watu, kwa sababu taaluma tuko nao kuwasaidia watu kutengeneza proposal ambazo tunasema kwa lugha ung'eng'e winning proposal. Si proposal tu, lakini proposal ambazo zitakuwa zimefikia kile kiwango. Na hii hatutofanya kwamba sisi peke yetu tukae kando tujiandikie. Tutapenda kutembea pamoja na vile vikundi husika, tukae nao chini, tuangalie idea zako, mawazo yao yako wapi, idea yao ni nini na nini wana uwezo wa kufanya. So tuandike proposal tu, wapewe mradi ambao hauwezi kukimu. Je, wao wenyewe wana human resource, wana uwezo wa kuweza kuendesha ule mradi? Unaelewa? Je, wao wenyewe wana sehemu? Kwa mfano, unasema kwamba nataka mradi wa kujenga community hall ama a poultry farm, na kigezo cha kwanza unahitajika kuwa nacho kujenga ni kwamba lazima uwe na ardhi. Je, ardhi ipo ya kikundi ama ardhi ipo ya umma ambayo itawezesha kufanya masuala kama hayo? Kwa hivyo sasa tuandike proposal ya kujenga, kumbe huku ardhi hamna, hiyo miradi itapotea. Kwa mfano sisi kama shirika mwaka 2016, 17, 18 tuliweza kufanya mradi na ambao ufadhili huu ulitoka pia kwa Benki Kuu vile vile kupitia Kenya Coastal Development Program, ambao mradi huu ulikuwa unapania kusaidia makundi mashinani kuweza kufanya miradi ya maendeleo mashinani. So ni mojawapo tuliweza kuandika proposal wakati huo na tukaweza kupita. Proposal ile ilitupatia nafasi ya kiwango cha milioni 2 kuweza kujenga darasa la tarakilishi ama darasa mafunzo ya kompyuta katika chuo cha ufundi cha Mtongwe Polytechnic, ambaye tuliweza kufanikisha, na mradi ule mpaka leo umesimama pale unasaidia wananchi. Kwa hiyo changamoto ambayo tulipata wakati ule ni kwamba tuliandika proposal baada ya kwamba tumetafuta kupata ardhi. Ardhi yaka hakuna za umma za kupatikana kufanya mradi kama ule. Ikawa ni kwamba lazima tuongee na watu binafsi ama tuongee na sehemu za mafunzo ambazo ziko tayari za kiserikali tupeleke mradi ule. Ndipo tukapata nafasi ya kwenda pale Polytechnic. Ndipo tukasukuma, tukapata ufadhili, tukasaidiana na jamii. Ilikuwa tunahitajika kuchanga 10% ya fedha ile. Kwa hivyo tukachanga 200,000, tukapewa 1.8 million na tukaweza kujenga darasa lile. Kwa hivyo mpaka leo liko pale limesimama na linaendeleza. Kwa hivyo mradi huu hauko tofauti. Naona kwamba umechukua muda lakini umerudi tena. Kwa hivyo wale ambao wanaona pengine mradi huu ni wa urongo, ni wa unafiki, basi wajue kwamba mradi huu ni wa ukweli na fedha iko imetajwa bilioni 10 na zipo tayari. Kwa hivyo watu waweze kujipanga, watu waweze kupata elimu, watu waweze kujipanga na kufanya identification ya miradi ambayo itaweza kutusaidia. Kwa hivyo ni wakati wetu wakazi wa Likoni, tumelia Ngoa, tumelia miradi ya haiji, tumelia kwamba tumewekwa, tumesazwa, wengine wanasema Likoni imekuwa Kwale, lakini nafasi ni hii, tujihusishe. Na mimi msemo napenda kusema kwamba wasipotuhusisha mimi najihusisha. Kwa hivyo wasipotuhusisha mimi najihusisha. Kwa hivyo ningependa wengine pia wajihusishe, ndipo tuweze kuhakikisha kwamba miradi hii inakuwa inatekelezwa katika sehemu yetu, tuweze kumaliza masuala mengi ambayo tuko nao hapa. Vijana wameingia ukorofi juzi, wengine wameuawa pale sehemu ya Likoni, wamechomwa moto, ni watoto wadogo ambao ukiwa na miradi hapa mashinani ambayo itaendeleza, basi itaweza kuzaa biashara mbadala, itaweza kuzaa njia ya kujikimu mbadala, watu watakuwa wanapata chakula, maendeleo yatakuwa ni mengi, maendeleo endelevu. Kwa hivyo ni jambo ambalo ni la busara. Tuna pia himiza county government waweze kuendeleza zoezi hili na njia ya uadilifu, uwazi, ili mradi watu wasiweze kuchoka. Pia vile serikali kuu washike doria namna hiyo hiyo, tuweze kuendelea. Sisi kama shirika tutazidi kufuatilizia kuhakikisha kwamba zoezi hili lina uhaki, lina usawa. Naam.
Naam, vizuri sana. Natumai mtazamaji wetu wa Anika TV, kiongozi Bwana Songora ameeleza kwa ufasaha zaidi. Nadhani tumepata kuelewa vizuri. Kwa hivyo mimi nimekuwa wako Sitati Musa. Asante.